Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na hususan wewe ambaye umechagua kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini hii leo, mahali ambapo tunaangazia kile wanachokiamini Waadventista kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia, pamoja na roho ya unabii. Na katika siku ya leo tena ninayo furaha kukualika uweze kusafiri pamoja nasi mpaka tutakapokuwa tunafika tamati ya kipindi chetu hii leo. Kama ilivyo ada, mimi ni Manase Rusaka, niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi cha juma lililopita.
Amina.
Tuliangalia nafsi ya Yesu, jinsi nafsi yake ilivyofungamanishwa pamoja uungu na ubinadamu.
Yes.
Nakumbuka.
Unakumbuka unyonge na udhaifu.
Tuombe.
Yes.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa nafasi na fursa nyingine hii uliyotupatia mimi pamoja na mtazamaji. Tunaomba neema yako ikawa pamoja nasi. Mada tunayokwenda kuitazama siku ya leo ikalete badiliko katika maisha yetu kwa ajili ya maisha ya sasa na maisha yetu ya baadaye, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Na mchungaji, juma lililopita tuligusia kuhusiana na mada ambayo ilikuwa ikiangazia namna ambavyo uungu wa Yesu na ubinadamu wake vilivyofungamanishwa pamoja, na tukasema
Siri.
kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishwe, kwa maana kwamba tuliona dhahiri kwamba ubinadamu wake pamoja na uungu wake vimefungamanishwa kiasi kwamba sio vitu vya kutenganishwa, ni nafsi moja.
Mwanadamu asikitenganishe. Ni nafsi moja.
Tukaona pia uhusiano wa nafsi ya Yesu na Utatu Mtakatifu, kwa kifupi tuligusia. Leo tujikite kuangalia hasa kuhusiana na ile tuliyosema kufanyika mwili. Tutaangalia faida zake
Faida zake, baraka zake.
na baraka zake.
Yes. Sawa kabisa. Imekaa vizuri hiyo. Kama ulivyosema ni siri, na ni siri ambayo ninaamini inazidi kufunguka kadri unavyoamini. Tunaamini ili tuelewe. Na sasa kama ulivyosema baraka hizi au faida hizi kadri unavyozitazama unasema ndio maana. Kwa mfano, baraka ya kwanza kabisa, kurejesha umoja.
Umoja kati ya nani?
Umoja kati ya Mungu na mwanadamu.
Okay.
Mungu mtoa uzima na mwanadamu mpokea uzima. Siku ile bustanini mwanadamu alipokataa kumsikiliza Mungu, Mungu alipoteza partner, alipoteza mshirika. Utawala wa Mungu ulipotea duniani. Mungu alikosa mshirika wa kumwakilisha. Mwanadamu alipotelewa na utukufu. Au yani baba hakuwa anadhihirika katika Adamu tena. Adamu alikuwa anamkimbia Mungu kama unavyokumbuka vurumai za Mwanzo sura ya 3. Anamkimbia Mungu, hamtambui Mungu, hamjui, anajiona yeye mwenyewe kwanza hakumtambua Mungu na yeye mwenyewe hakujitambua. Yeye mwenyewe anajiona aibu, anaona aibu. Kwa hiyo Mungu alipoteza mshirika. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta ni mwanadamu msikivu, mwaminifu, ili arudishe tena ule umoja, arudishe utawala. Sasa katika Waebrania sura ya 10 anasema Mungu anasema ya kwamba yani umenitayarishia mwili.
Ninaporudi, kama nilivyoandikiwa katika chuo, mtarishia nini? Mwili, ili nije niyafanye mapenzi yako. Kuna kitu kinaitwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ubinadamu ni kufanya mapenzi ya Mungu, sio yako, ndio ubinadamu. Sasa ili Mungu aendelee na umoja huu, yani anazungumza na mwingine anasikiliza, akahitaji mwenye mwili. Adamu wa kwanza amevuruga na familia yake of course imeshavuruga. Kwa hiyo ilibidi sasa Mungu aje aondoe, Yesu aje aondoe mpasuko, utengano. Na utengano unaondolewaje? Kwa utiifu, kwa gharama ya mauti. Sasa turudi pale bustanini Eden. Adamu anapotoka bustanini Eden, pale getini kuna nini? Kuna makerubi wawili. Wameshika nini? Kama unakumbuka, upanga. Hao wanapoteza Eden, wanapoteza ofisi, ndio makao makuu hapa. Ilikuwa ndio waanze kutawala wakiwa hapa pamoja na Mungu, Mungu akiwa kati yao, ndani yao, na wao ndani ya Mungu. Sasa wanapotoka hapo wamepoteza. Wamepoteza kwa sababu gani? Walikosa utiifu. Ili uweze kurudi tena bustanini mwa Eden, lazima upite katikati ya upanga. Na Mungu anachotaka ni utiifu. Kwa hiyo wanyama ambao walikuwa wametolewa, na ndio utaratibu wa mwanzoni ulikuwa umetolewa ili kutuleta, anasema sadaka ya kutuleta karibu. Isingeweza kutuleta karibu kwa sababu japo mnyama alikuwa hana hatia, lakini Mungu alikuwa anahitaji utiifu wa mwanadamu
Mchungaji, sasa basi pengine tukibaki hapo, tunaona Yesu akifanyika mwili
akijitoa kama sadaka, sadaka ya utiifu.
kama sadaka. Kwa nini ilikuwa lazima awe Yesu? Kwa sababu kwa hali ya kawaida tu tungefikiria kwamba angeweza kuchukuliwa malaika fulani au akachukuliwa kiumbe mwingine yoyote fulani.
Iko hivi, Mungu si mwanadamu. Mungu makusudi yake lazima yatimie. Alipoumba ulimwengu huu, nchi hii, alitaka mwanadamu aliyetoka mavumbini ndio abebe utukufu wake au afanye kazi pamoja naye. Adamu tungesema wa kwanza alipofeli, ilipoaboti pale, Mungu akatafuta njia nyingine, lakini kusudi lake liko pale pale, lazima mwanadamu aingie naye katika ushirika na project iendelee mbele.
Sasa swali ndio liko hapo kwamba kwa nini ilikuwa lazima awe Yesu wakati Mungu angeweza kumteua hata malaika fulani hivi akafanyika mwili akatimiza hilo lililokuwa kusudi,
Mungu alitaka sio malaika, hakutaka malaika aungane na mwanadamu. Alitaka yeye aungane na mwanadamu.
yaani Mungu mwenyewe.
Unajua alipomtuma mwanawe alijipeleka yeye mwenyewe. Unajua wakati mwingine sisi tunaona kama Mungu alipomtuma mwanadamu au neno alipofanyika mwili, Mungu alikuwa amekaa pale at a distance, yani umeenda haya, fanya hivi nani. Mungu alikuwa ndani ya mwanawe. Huko mbele tutasikia hata pale msalabani, hata Yesu akiwa katika ubinadamu wake na of course dhambi zikiwa zimemfunika asimuone Mungu, lakini Mungu alikuwa anamuona mwanao na alikuwa pamoja na mwanae, anasema alikuwa akiupatanisha ulimwengu pamoja naye. Kwa hiyo la kwanza kabisa ambalo tunasema ili umoja urudi, sio umoja kati ya Mungu na mwanadamu na malaika. No, hiyo isingekuwa ni original plan. Original plan ni kwamba Mungu pamoja na mwanadamu alio mavumbi washirikiane pamoja. Sasa huu umoja umeletwa tena na Adamu wa pili tungesema, ambaye amempatia Mungu utiifu unaoondoa. Kuna kitu kinaitwa utakaso. Anasema sadaka, utakaso. Hii ndio point ya pili sasa. Lakini ya kwanza, Yesu anapoenda msalabani anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Na hili limetimia kweli, sio tu Yesu alipokwenda pale msalabani, lakini alipoenda kwa Baba na kumtuma Roho Mtakatifu. Maana alituhakikishia, anasema hapo ndipo ambapo mtajua kwamba mimi niko ndani yenu na ninyi mpo ndani yangu. Dam dam. Hallelujah.
Amen.
Sasa Hiyo ni baraka, sio baraka?
Baraka kubwa.
Umoja. Hivi unajua hapo ulipo Yesu alipopaa, hayo masomo tutaangalia huko mbele. Alipoenda mbinguni, sasa hivi tuna mwanadamu Yesu katika ikulu ya mbinguni. Na hii inamaanisha sisi tupo huko. Kwa lugha nyingine, uungu na ubinadamu uliungana pale siku ya ufufuo. Ule umoja. Na sasa unawezekana, unaonekana dhahiri shahiri mtaani. Nasema mtaani tunapojazwa na Roho Mtakatifu, maana anakuja na uwepo wa Yesu na Baba ndani yetu. Sasa la pili, faida ya pili ni utakaso na upatanisho. Huu umoja usingewezekana kama kusingekuwa na utakaso na upatanisho. Dhambi ilichokifanya sio tu ilitutenganisha, ilitengeneza uadui, ilituchafua. Hali ya hewa ilichafuka. Unakumbuka hali ya hewa ilivyochafuka Mwanzo sura ya 3? Yule mwanamke,
Uliyenipa.
aibu, hofu, hizo zote ni harufu za mauti. Na tangu siku hiyo alianza kufa. Sasa Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Naomba nikwambie, kulingana na mambo ya Walawi, ukiangalia zile sadaka zinavyotolewa, mtu anakuwa najisi kivipi? Kama ameshika mzoga, sawa? Kama ameshika mzoga au amepoteza nguvu kwa kutoka damu. Kwa lugha nyingine, Mungu ni mtoa uzima, hakai na mahali ambapo kuna mauti. Yani it's antithesis, wanasema ni kinyume chake. Na sasa ilitakiwa Mungu sasa alihitaji kama uasi ulileta hiyo kitu, hali hiyo. Sasa utiifu wa asiye na hatia, yani utiifu mkamilifu sasa wa asiye na hatia ungeweza kuleta utakaso, kumsafisha mwanadamu, kusafisha mahali ambapo Mungu anaweza kukaa. Unajua matokeo yake ni nini? Sio damu za wanyama. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10, ni mwili aliotayarishiwa Yesu ambaye kwa huo akajitoa. Mstari wa ngapi pale anasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja tu, baada ya kila mwaka wanyama wanatolewa. Kwa hiyo sasa Yesu amefanya mapenzi ya Baba, amekufa kwa ajili yetu, ametoa uhai wake. Yeye aliye ambaye alikuwa hana hatia. Alikuwa ni mwanadamu lakini hakuwa na uasi, alimsikiliza Mungu, alifanya mapenzi yake hata kwenda msalabani. Na sasa ile sadaka inaitwa sadaka ya amani. Inaitwa pia sadaka ya hatia na sadaka ya amani. Sadaka ya hatia ni kwamba inaondoa hatia. Na sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 ndipo anasema, na baadhi yenu zamani hizo tulikuwa chafu na Mungu alikuwa hayuko katikati yetu. Unajua zamani tulikuwaje? Anawaambia Wakorintho. Unajua Wakorintho walikuwa na nickname gani?
Sijui.
Wahuni, wahuni.
Au walikuwa wahuni.
Wahuni. Wanapenda sexy sana. Sasa anasema zamani hizo mlikuwa wafilaji, mlikuwa wevi, mlikuwa walawiti, mlikuwa washerati, taja uchafu wote, maana hiyo yote inaitwa uchafu. Sawa kwa Mungu, kwa sababu Mungu hakai katika tabia hizo, hakai katika hali hiyo. Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, yani ya uchafu, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Sikiliza, Yesu Kristo alipokuja na kumwaga ile damu yake, alipokufa, ile damu yake ilipotiririka na Roho Mtakatifu aliposhuka hatimaye baadaye, inamaanisha kwamba sisi ni nyumba takatifu ya Mungu. Mungu sasa anaweza kukaa ndani yetu na tukamdhihirisha Mungu.
Asante mchungaji. Na pengine sasa Mungu anaweza kukaa katikati yetu, tuna kitu cha kufanya au ni kwa sababu tu tukio hilo tayari limeshakamilika, kwa hivyo Mungu anaweza kukaa katikati yetu, au kuna wajibu ambao tunapaswa kufanya?
Huwezi kukaa kama hujampokea Yesu, maana unajua unapompokea Yesu kwa njia ya imani unasema mimi, unajifananisha wewe na utii wake. Maana Mungu anataka watiifu, hataki waasi, hataki wafiraji. Kwa hiyo unapoungama jina la Yesu unajiambatanisha na utiifu wake ambao ndio unakubaliwa na Mungu. Kwa hiyo unapata utakaso. Maana ile damu ya Yesu kumwagika ilikuwa inamaanisha utiifu. Akawa mtii hata mauti gani?
Mauti ya msalaba.
Alafu dalili ya kwamba sasa kweli Yesu amekubaliwa na sadaka yake imeondoa dhambi ni Roho Mtakatifu ameshuka. Na Roho Mtakatifu ni nini? Akishuka Roho Mtakatifu ni kwamba kwa lugha nyingine ndio Yesu ameshuka, ndio Baba ameshuka, ni Roho wa Baba, ni Roho wa Yesu.
Asante sana, nitarejea kwako baada ya mapumziko mafupi.
Hallelujah.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini.
Hallelujah.
Hii leo tunaangalia kitendo cha Yesu kufanyika mwili, faida zake, na pengine katika sehemu ya pili tutakapokuwa tunarejea tutaona kama hilo tendo lisingefanyika pengine tungekuwa na sura ya namna gani. Tafadhali usiondoke, tutarejea hivi punde. Naam, karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji. Hiki ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini na tumerejea. Leo tunaangalia kitendo cha Yesu kufanyika mwili. Mchungaji, nilikuwa najiuliza hapa wakati tunakwenda katika mapumziko mafupi kwamba hivi tumegusa kwenye faida za Yesu kufanyika mwili. Kama ingetokea kwamba Yesu sio kufanyika mwili au asingefanyika mwili, tungekuwa na sura gani?
Kwa lugha nyingine ni kinyume chake ya zile baraka ambazo tuliziona. Tusingekuwa katika umoja na Mungu, tungeendelea kuwa maadui wa Mungu, lakini pia tungeendelea kubaki katika uchafu, na uchafu ambao ni harufu ya mauti, tuseme ni hali ya mauti na mauti yenyewe.
Kulikuwa hakuna njia nyingine mbadala
Badala.
kwamba maanake mwanzo tumegusia kwamba ilikuwa Mungu kuunganishwa na mwanadamu. Yaani kulikuwa hakuna njia nyingine mbadala ya kumuunganisha Mungu na mwanadamu isipokuwa kwa Yesu kufanyika mwili.
Kwanza uelewe kwamba Yesu ni Mungu pia.
Ndio.
Sasa muunganiko ni wa Mungu na mwanadamu. Huwezi kuleta malaika, hata kama ni malaika mkuu, ukasema basi badala ya Mungu, Mungu anasema mimi nimezira sirudi tena. Unakumbuka hata Musa wakati huo Mungu anasema, wakati huo Mungu alikuwa amekasirika, wamechonga ndama wakati ameingia kwenye makubaliano waende awapeleke Kanaani. Nakumbuka nadhani Kutoka 32 pa. Aya, wamemwasi nani, akasema sitaenda nani. Musa alisema vizuri, akasema pasipo wewe hatuwezi kwenda. Pasipo wewe hatuwezi kwenda. Unajua uwepo wa Mungu akiwa pamoja na wewe inamaanisha unaweza kukutana na chochote, unaweza kufanya chochote. Mungu alitutoa mavumbini. Na Mungu kawaida yake ni kwamba anataka kukaa na wanyonge, anataka na waliodharauliwa, wale ambao hawana kitu, ajaze utukufu wake, ndio fahari yake.
Na kuna
Na angetupa pungufu ya utukufu wake, angetupa pungufu, labda wanasema malaika nenda baada yangu nini. Kwa lugha nyingine inamaanisha kwamba amebadili mpango.
sasa mchungaji, pengine linaweza likawa linampa shida mtazamaji kwamba tunaona mchakato wa Mungu kuunganishwa na mwanadamu, lakini pia moja ya faida ni ule umoja, kwamba mwanadamu na Mungu wawe katika umoja. Na tungetegemea sasa kwenye umoja huu, labda kwa wale wanaomcha Mungu, wanaodai kwamba wamefungamanishwa na Mungu, pengine wasingekuwa wanapitia changamoto, lakini bado tunaona kwamba pamoja na wale wanaodai kwamba wameunganishwa, kwa nini hasa bado wanapitia katika changamoto mbalimbali za maisha?
Somo lijalo kama walivyowaahidi watumishi, tutakapokuja habari ya jina la Yesu tutazungumzia zaidi pale. Lakini changamoto, naomba niseme, Yesu alipofanyika mwili alikutana na changamoto, alikutana na majaribu, na yakawa ni nafasi ya kuprove kwamba yeye ni Mungu katika mwili, ni mwanadamu katika ubora wake. Amekuja kufanya mapenzi ya Mungu. Amekuja. Kwa hiyo majaribu ni nafasi ya kuthibitisha. Wewe unajua uliuliza swali ukasema tunathibitishaje, unathibitishaje kwamba Yesu ni mwanadamu?
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka.
Of course nikasema kuna waliomshuhudia kwamba ni Mungu katika mwili, kuna waliomshuhudia. Lakini naomba nikwambie, Yesu alithibitisha kwamba ni mwana kwa majaribu aliyopitia kama mwanadamu, kwamba ni mwana wa Mungu, ni mwana anayemsikiliza Mungu baba yake. Kwa hiyo karibisha wewe, mbona unauliza uliza hilo swali? Upendi majaribu ni?
Manake mtu anaweza kadhani kwamba tunapozungumzia kuunganishwa kwamba sasa ni njia ya
Ndio imetoka. Okay, kabla ya mbingu na nchi hazijaunganika, na sisi tutaunganika na uungu kikamilifu tutakapopokea miili ya kutokufa.
kwamba
Na wakati huu dhambi na mauti zitatupwa jehanamu, na hapo tutakuwa hatuna majaribu tena. Lakini kwa sasa hivi, kwa mambo ambayo tulishazungumza huko nyuma kwenye mafundisho kama pambano kuu na mengine tutaendelea yako mbele kwa habari ya hukumu, tutaweza kuzungumza zaidi habari ya kinachoendelea kujiri au kinachosubiriwa mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi majaribu ni ya kutukomaza. Lakini zipo faida nyingine ungetamani kusikia.
naam.
Tunapomaliza habari ya tumezungumza habari ya umoja. Amefanyika mwili ili kutuunganisha, kuturejesha katika umoja na Mungu. Lakini pia utakaso. Sasa sisi tumefanyika hekalu takatifu, mahali ambapo Roho Mtakatifu anaweza kukaa au Mungu anaweza kukaa ndani yetu. Ameondoa dhambi. Unahisi kama umeondolewa dhambi? Okay.
Naam.
Yeah. Alipofufuka inamaanisha kwamba sisi hatuko katika dhambi zetu. Wakorintho wa kwanza sura 15. Na hapo Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari 11 tumeshasoma kwamba mlitakaswa, mlihesabiwa haki, au kama mlihesabiwa wana wa Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wake Mtakatifu. Sasa la pekee sana hapo la upatanisho pia, nisema utakaso, ile sadaka utakaso na upatanisho ni kwamba sasa tuna amani na Mungu. Basi Warumi 5 mstari wa kwanza anasema basi 5 mstari wa kwanza, basi tukiisha kuhesabiwa haki tukayo katika imani. Hapa amesema na muwe na amani na Mungu. Hiki Kiswahili kilikuwa sio sahihi. Na tuna amani na Mungu. It's not a command, sio kama eti tunaamrishwa tuwe na amani na Mungu. Tulia tulia sasa, no. Anasema tunayo amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amani.
Sasa faida nyingine ni kwamba ni uhuru kutoka dhambini. Inahusiana nayo majaribu. Jaribu gani walilokutana nalo leo asubuhi? Jam.
Leo asubuhi. Jam.
Sasa mjaribu mkubwa ambaye anaweza kutumia bodaboda pale mbele akakufanyaje pale, afu ukasikia hasira, mimi na haraka zangu bwana, vitu kama hivyo. Mjaribu mkubwa unamkumbuka ni yule aliyemjaribu Yesu pale jangwani, ni Ibilisi na Shetani. Sikiliza katika Waebrania sura ya 2 mstari 14 mpaka 15. Naomba nisome kwa sababu ya maneno ni mazito sana.
Karibu.
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo walishiriki yayo hali. Narudia, inawezekana hujasikia vizuri. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Yes, aliposema imekwisha, uhuru wetu ulitangazwa na utumwa ulifika mwisho. Alikuwa anatushikilia kisheria. Unajua sheria zilisema utakufa usipotii. Sasa tulipokubaliana naye kinyume cha Mungu, alikuwa anatutishia kwa mauti. Ehe, utakufa. Hofu na mauti. Na Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema wakati ulipowadia Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria, ili awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
Ya sheria.
Kwa lugha nyingine, mjaribu alikuwa anatujaribu kupitia sheria. Mungu alisema usi, yeye anatumia hapo hapo. Mungu amesemaje? Hapo hapo, na akatutia hatiani. Kwa hiyo tulikuwa katika gereza hilo, tulikuwa kwenye kifungo kihalali kisheria, tulikuwa tunamtumikia shetani ambaye tuliuza uhuru wetu kwake kwa kumsikiliza.
Sasa ili kutukomboa, Yesu ilibidi afanyike mwili, ajaribiwe. Je, atamsikiliza Mungu au atamsikiliza Mungu? Alafu kwa kumsikiliza Mungu mpaka mauti, shetani akidhani kwamba amefaulu, kumbe silaha hiyo hiyo ya shetani dhidi ya Yesu ndio ikawa funguo ya uhuru wetu.
Amen.
Haleluya. Sasa maana yake ni nini? Wewe hata sasa hivi ukijaribiwa, jaribu kubwa ambalo unadhani unaweza kubwa sana ambalo unaweza na nini nini? Nihisi nisihisi? Niseme nisiseme?
Unahisi?
Ngoja niseme, unaniruhusu niseme?
Karibu.
Jaribu lako kubwa, kufukuzwa kazi.
Naam. Nawaza watoto wataishije.
Mbona hujasema au mbona hujaitikia hivyo? Okay, basi hiyo ni siri yako. Inawezekana nimehisia vibaya au vipi? Na unajua unapokuwa na wazia ya kwamba watoto watakula nini, nitakula nini, nitaishije mjini, hapo unajua ni umauti pale, unaogopa kudhalilika, unaogopa nitakufa njaa, unaogopa nini kweli kusikia.
Kufa.
Lakini kama umemfuata Yesu njia yote na umemwamini, amefufuka, si ndio hivyo? Kwa lugha nyingine unaweza kuishi kwa maneno ya Kristo.
Mtazamaji, leo tunatazama faida ya Yesu kufanyika mwili, na haya ni baadhi ya mambo machache tu ambayo tumeyagusia kama faida ya Yesu kufanyika mwili. Sasa mchungaji, tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu siku ya leo, pengine ungetaka kumwambia nini mtazamaji kuhusiana na kitendo hiki ambacho Yesu alifanyika mwili?
Yesu kufanyika mwili. La kwanza, ukitaka kumfahamu Mungu yukoje, mwangalie Yesu. Na ukimwangalia Yesu, usimwangalie katika ubinadamu, muone Mungu katika ule ubinadamu. Lakini pia kama unataka ufanane na unatafuta mfano nani ni binadamu halisi wa kweli, usiende kwa masuperstar, na hata usiende kwa askofu wala mchungaji. Aliyedhihirisha yeye ni binadamu halisi na wa kweli ni superhuman. Sio superhuman kwa maana kwamba hana ubinadamu, alishiki damu na nyama, ni Yesu Kristo. Kama aliponya, kama alifanyaje, kama alifanya yote yanawezekana kama unamwamini yeye na una roho wake.
Amen. Basi mtazamaji, tunatia nanga katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba umenufaika na ujumbe ambao umeusikia kutoka kwa mchungaji Enos Mwakalindile. Basi mpaka wakati mwingine, ni mwalike mchungaji Mwakalindile atufungie kipindi chetu kwa ombi.
Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa umoja uliotupatia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Sio tu kwa damu yake tumetakaswa, lakini kwa roho wake Baba tumefanyika wana.
Amen.
Baba, tupe imani aliyokuwa nayo Yesu. Tupe uaminifu wa kukusikiliza wewe, ili tujazwe na nguvu zako, hekima yako, uweza wako, na watu wakasadiki kwamba kweli ulimtuma Yesu.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ameshiriki mkate huu wa leo. Ukatulete tena wakati mwingine tukiwa na nguvu zaidi. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina.